Amon, mambo vipi?
Namshukuru Mungu leo siku nyingine tumeamka salama. Tuko vizuri kabisa kabisa.
Nzuri kabisa. Nyama kesho.
Kesho tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu mida ya saa 10 dhidi ya Mashujaa. Tukaangalie tunaelekea wapi.
Angalia mnaelekea wapi? Mwelekeo bado hujaujua.
Bado kwa sababu ukiangalia mechi ya iliyopita dhidi ya Mtibwa ambao ilikuwa wazi kwa anatakiwa tushinde, tulishindwa kupata matokeo tukapata pointi 1. Kwa hiyo tunaangalia mechi ijayo tutaendeje, kwa sababu mechi ijayo tunaenda tukiwa na standing striker mmoja. Labda kama mwalimu atakuja na mfumo mpya wa forcing number 9 sijaelewa, lakini pia sijajua kwa hao wachezaji wapya kama aidha wataingia moja kwa moja kwenye kikosi chetu.
Amon, pale unapomwangalia mshindani wako wa karibu kwenye ligi kuu ya NBC anavyozidi kuchanja mbuga, maana jana amewanyoosha pale KMC Complex pale Dodoma Jiji kwa bao 3-1. Unapomwangalia jinsi anavyozidi kusogea sogea mbele na kukaa juu ya kilele, kwako unakuwa unajisikiaje na nini ambacho pengine unaweza ukaishauri timu yako ama nini ambacho mfanye ili kuweza kukimbizana nao
Kwanza wana kasi kubwa, na hii nadhani kutokana na walivyoboresha kikosi chao. Utaweza kuangalia mwanzoni waliingia na kikosi kile cha walichoanza nacho kwenye ligi, lakini kilikuwa kinasuasua, ambao mpaka wakaja kupata penalty ya mchongo wakasawazisha lile goli. Baadaye baada ya kuwaingiza usajili mpya na baadhi ya wachezaji wengine, ndipo unapokuona ile timu ilifanyaje, ilichangamka na wakaweza kupata matokeo. Lakini ili sisi alituchanganyi sana, kwa sababu sisi inabidi tufocus na mechi zetu. Cha msingi tusipoteze alama, tuweze kushinda, tupate pointi 3 ambazo zitakazo kwenda kutuletea ushindani nao. Hata kama watakuwa wametuzidi alama kadhaa, nadhani mechi yetu na wao ikitokea tumepata matokeo tunaweza tukasogea. Ndio.
kama mtapata matokeo?
Ni kama tutapata matokeo, maana saizi tumekuwa kama vibonde wao, wakija tu wanachukua pointi 3, mshatufunga mechi 6 mfululizo, tunakwenda mechi ya 7.
Yaani hiyo unakiri wazi
Ni kweli. Sasa hata usipokiri ushafungwa mechi 6. Sasa hata kama usipokiri hapo una shida gani tena?
wewe ni kibonde
Kimeshakuwa kibonde, yaani mechi 6 mfululizo unapigwa na mtu mmoja mechi, yani back to back. Angalau hata ingekuwa labda umepigwa, umesale, umepigwa, umesale, lakini hiyo ni back to back. Sasa utasemeje sio kibonde?
na benchi la ufundi jipya, lakini pia unazidi kushusha vyuma
Nazidi kuongeza nani wachezaji, nadhani kati ya leo au kesho kuna mchezaji mwingine tena ataongezwa. Huyu ni kiungo mshambuliaji. Nadhani kwa kipindi hiki nadhani timu yetu itakwenda kubadilika kulingana na usajili tulioleta. Japokuwa kuna baadhi ya minong'ono kwamba baadhi ya wachezaji wamekuwa na majeraha mara kwa mara, lakini tunachokiombea majeraha yao yasiweze kutokea ili timu yetu iweze kuimarika. Na wasipopata majeraha basi timu yetu msimu huu itakuwa ni timu tishio.
ya kwepe sana majeraha, lakini ubora wao kiwanjani una mashaka nao.
Sina mashaka nao kwa sababu ukianza kuangalia yule aliyetambulishwa juzi huyu Anicet Oura ni mchezaji mzuri ambaye amefanya kazi na huyu kocha wetu huyu Beka kule Stellenbosch. Alitoka, alikuwa Finland. Kule Finland alikuwa daraja la kwanza na timu ambayo alikuwepo alikuwa ni regular starter, nani anaanza dakika zote 90 kwa kikosi cha kwanza. Na kilichomuondoa kule alipata majeraha. Alipopata majeraha kule ndo akamuondoa. Kwa ndo maana amekuja Simba. Sasa tujui kama majeraha yake ameshapona au la.
Ripoti zinasema kwamba ana miezi 4 hajaonekana kwenye eneo la kiwanja kukitumikia kipaji chake na amesajiliwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ni sahihi, huoni hatari ya Simba Sports Club kufanya gambling kwenye usajili?
Sio hatari kwa sababu kama mchezaji alikuwa na kiwango kizuri na amecheza timu zote kwa ubora wa hali ya juu, na hata huko alikokwenda alikuwa ni regular starter, alikuwa anaanza katika kikosi cha kwanza. Kitu ambacho kilimweka miezi 4 nje ni majeraha aliyokuwa ameyapata katika hiyo timu yake. Na sidhani kama kuna hatari yoyote, kwa sababu hata ukiangalia Yanga, huyu mchezaji wao waliomleta Nice ametokea nani? Alikuwa hana timu. Na si amekuja na anaanza anafanya vizuri saizi.
Unamsemea Depu? Wamevunja mkataba.
Wamevunja mkataba wapi bwana wewe?
Sema wamevunja mkataba huko Finland, huko Poland.
Wapi wapi? Wapi wavunje mkataba wapi bwana wewe? Alikuwa free agent, wamemchukua free agent.
Kwa hizi taarifa za zaidi ya milioni 700 sio sahihi.
Wapi? Mtu aliyevunja mkataba Okello. Okello ukisema amevunja mkataba sawa. Depu hakuna aliyevunja mkataba. Hajavunja mkataba na Depu. Depu kaja ni free agent.
Lakini hiki ambacho anakionyesha uwanjani mpaka hivi sasa, mechi ya tatu, mechi ya pili kuhusika na magoli 4.
Huu ni mwanzo, ndio maana mimi nilisema tangu mwanzo kwamba hawa wachezaji wapya kwa kuwa saizi ndo ligi imerudi, Ili tujue kwamba ni wachezaji wazuri ama si wazuri, natakiwa tuwape angalau mechi 5. Katika hizo mechi 5 ndipo tutaweza kuona ubora wa wachezaji wetu. Ukiangalia saizi Depu alivyoanza, hata Boyeli naye alianza hivi hivi, alianza kwa kufunga, kwa kuassist, lakini baadaye pumzi ilikata. Kwa hiyo tutoe mechi 5 tuangalie jinsi gani watakavyokwenda, ndivyo utakavyojua kama ni wachezaji wazuri ama si wazuri. Hata katika wachezaji wetu sisi Simba tunaamini ni wachezaji wazuri, wana quality kubwa, lakini inatakiwa kwanza tuangalie katika hizi mechi za mwanzo, je, kitu kile walichokuwa nacho ndicho watakachokitoa huku kwetu?
Taarifa zilikuwa zinasema kwamba Bajaber alichukuliwa akiwa majeruhi, lakini hata kwa Anicent naye pia taarifa zinasema amechukuliwa akiwa majeruhi. Kama ni sahihi kwa upande wa Simba Sports Club, nani alaumiwe?
Umesema Anicet na nani?
Bajaber.
Bajabil naye alikuwa majeruhi, taarifa zilikuwa zinaonyesha hivyo. Hata huyu Anicet ametoka majeruhi. Sasa sina uhakika zaidi kama amepona au hajapona, na sijajua viongozi wetu wanapowachukua wachezaji aidha hawafanyii vipimo ama sijajua kuna shida gani. Naweza kukupa mfano mdogo, kulikuwa na mchezaji kutoka Bayer Leverkusen alikuwa anaitwa Wilfred Bony. Yule Bony alikuwa anatakiwa aende Italia, lakini alipofika kule kupimwa akakuta na majeraha. Dili lake la kwenda kule likashindikana kwa sababu ya nini? Ya majeraha. Lakini sasa sijajua kwa viongozi wetu wanapoona mchezaji labda ni mzuri, sijui wao hawafanyii vipimo vya afya ili kujua kama mchezaji ana majeraha au la, kwa sababu hii inakuwa inakwenda kwa gharimu timu. Ukiangalia hata Klamo tushai kumsajili na alikaa msimu mzima nje bila kucheza mechi hata moja. Kwa sababu ya nini? Hayo hayo majeraha. Saizi Bajaber amekaa zaidi ya nusu msimu, amecheza mechi 2, dakika zisizozidi 30, tayari tena karudi kwenye majeraha. Maana yake nini? Timu inaingia kosti kubwa ya kulipa wachezaji gharama ya mishahara, signing fee, alafu mchezaji hachezi, na mwisho wa msimu unakuta anakuja kuachwa kwa sababu hajaonyesha kiwango. Hii ni kwa sababu ya viongozi wetu wanashindwa kufuata taratibu za kiutendaji wa mpira, kwa sababu mchezaji unapomsajili lazima kwanza upate historia yake, huyu mchezaji yuko vipi. Ukishapata historia yake, kabla ya kumsajili lazima umfanyie vipimo vya afya. Ukishamfanyia vipimo ndio unajua kwamba mchezaji wangu ni imara ama sio imara. Sasa ukimchukua mchezaji ambaye unajua kabisa ni majeruhi, maana yake unakuja kuihujumu timu, kwa sababu mchezaji hatocheza. Kwa hiyo hata huyu Anicet kama amepona tutakuwa na mchezaji mzuri kwa sababu ana kiwango kikubwa, lakini kama atakuwa na majeruhi basi tutakuwa tumeingia sehemu mbaya.
Unafuatilia fuatilia mambo sana Amon. Tunaambiwa alikuwa winga Pacome, winga Anicent. Ni sahihi?
Kwanza sio haikuwa winga Pacome, winga Anicet. Ile timu winga alikuwa Klamo, winga Anicet. Ilikuwa Anicet atoke ili Pacome aingie.
Yaani ili Pacome aingie ni Anicent atoke nje.
Atoke nje ndo nani huyu Pacome aingie, kwa sababu pale kulikuwa winga Anicet, winga Klamo, namba 10 alikuwa anakaa Aziz Ki, Pacome anaanzia benchi. Yaani ni either Anicet aumie ndo Pacome anaingia, ama Klamo atoke ndo Pacome aingie. Lakini Pacome alikuwa amweki benchi yule Anicet.
Pacome alikuwa hana namba kwa Anicent.
Alikuwa hana namba mpaka Anicet alipoondoka kwenda Stellenbosch, Aziz Ki akaondoka kuja Yanga, ndo Pacome akaanza kupata namba pale, na Klamo baadaye akaja Simba.
Hii inadhihirisha kwamba uwezo wa Anicent ni mkubwa kuliko wa Pacome.
Ndio inaonyesha ni uwezo ni mkubwa. Na utaweza kuangalia Anicet ametoka pale Aseki akaenda Sauzi, ametoka Sauzi akaenda Ulaya Finland. Unaweza kuona timu zote hizo si kwa bahati mbaya zimemchukua, ni kwa sababu ya kiwango chake anachokideliver uwanjani. Kwa ni mchezaji mzuri ambaye ana kiwango kikubwa, ila tu shida ya majeraha ndo shida hiyo.
Kwa Simba pale unahisi bado eneo gani walifanyie kazi zaidi?
Pale maeneo mawili, kumuongeza namba 10 na namba 9 basi. Yaani hao watu wawili tu wakiongezwa, 10 na namba 9.
10 na namba 9. Sajili moja imesalia kwa jinsi wanavyo vyombo vinavyosema na ripoti mbalimbali kwamba Simba wataongeza mchezaji mmoja.
Lakini kwa mimi ninavyohisi kuna wachezaji wawili ambao wataongezwa, ambaye ni namba 10 na namba 9. Na asipoongezwa namba 9 basi ataongezwa namba 10 na namba 6. Kwa mimi ninavyohisi sajili zimebaki mbili za wachezaji wa kimataifa. Hizo ndo sajili za muhimu ambazo kama klabu wanatakiwa waongeze, lakini bila hivyo manake tunaweza tukawa tumefanya kazi kubwa ya kuongeza winga, kuongeza mabeki, kuongeza viungo, lakini huku mbele tukawa butu.
Amon, tutakutana kabla ya mchezo wa Esperance de Tunis dhidi ya Simba Sports Club akiwa nyumbani hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuzungumza tathmini yako na nini ambacho unakiona. Shukrani sana kwa leo.
Asante sana.